Habari zenu?
Karibu mkuu.
Asante sana.
Karibu.
Natamani kwa nitambulishe wakina nani?
Kwanza nimesema karibu.
Asante sana.
Karibu katibu tawala. Habari. Huyu ni DC.
Mheshimiwa DC. Habari na hongereni kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo.
Asante sana.
Asante sana.
Huyu mkurugenzi wa halmashauri.
Mkurugenzi, habari yenu?
Salama.
Hujafunga suruali mkurugenzi. Kaa vizuri.
Tulikuwa tunashuka tuna hapo kwenye ujenzi.
Haraka haraka, unajua ukija wewe.
Haraka haraka tutaka kuchangamka.
Okay.
Ya, mimi ndio mkandarasi.
Hongera sana.
Asante sana.
Na nafikiri basi kwa sababu ya muda na tuna kazi kubwa ya kupitia miradi mingine, nafikiri labda tuingie kwenye magari tuelekee eneo la mradi mara moja ili.
Ndio. Ndio tumefika hapo. Eneo la mradi ndio hili mkuu. Sababu pale kwenye ramani pia unaona hata location tulokutumia, ukikata tu kushoto kona ya kwanza kulia, mradi ndio uko hapo.
Aha. Mradi.
Karibu.
Okay, twende.
Ndio mkuu.
Zima gari, mbona mnachezea mafuta?
Karibu wewe.
Mheshimiwa Spika amesema kule magari yakipaki viongozi wakishuka yazimwe. Ehe, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Sasa tunamalizia geti ambao wao walikuwa kwenye finishing kwa sababu mkandarasi walikuwa ile malipo yao yalibidi yatoke mwezi uliopita. Sasa watu wa accountant wakawa wamechelewesha kuwalipa. Kwa hiyo tukimalizia tu hili geti, budget nzima inakuwa inakamilika na jengo lote linakuwa limeisha.
Okay. Natamani kujua gharama za huu mradi hadi sasa hivi zimegharimu kiasi gani mkandarasi?
Swala la gharama hilo liko upande wangu. Kampuni yangu ndio ilishinda zabuni na mimi kama mkandarasi niliwasilisha maombi kwa mheshimiwa mkurugenzi.
Mkurugenzi, ulipokea hayo mapendekezo?
Kwa kuchelewa, kwa kuchelewa.
Ulipokea hayo mapendekezo?
Kwa kuchelewa.
Ulipokea hayo mapendekezo?
Kwa kuchelewa kiongozi.
Ulipokea hayo mapendekezo?
Kwa kuchelewa mheshimiwa.
Nasema ulipokea hayo mapendekezo?
Ndio, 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 ndio.
That's the answer.
Baada kwa mkurugenzi nikapeleka kwa DC akasaini.
DC ulipokea hayo maelekezo?
Unajua kwa sababu ya ni nani ya mkuu nilipokea.
DC ulipokea hayo maelekezo? DC ulipokea hayo maelekezo? Asante sana.
Ya, kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi ikaingiza milioni 200. Kwanza mapendekezo yalikuwa milioni 600. Akaingiza 200 kama advance, nikaipa kampuni ile ya Kichina. Unavyoona hapo mheshimiwa waziri mkubwa, kilichotokea hapo, kokoto ndo zimetusumbua. Kokoto zimetusumbua sana.
Utanisaidia kuandika hiyo anachokisema, nimesikia.
Na ratio tulotumia kwenye simenti ni ratio 0.07.
Natamani kujua thamani ya mradi mzima hadi sasa hivi kwa sababu sisi tulikuwa tunatuma fedha kama serikali kwa ajili ya kuhakikisha huu mradi unaweza kukamilika ni kamati.
Ndio. Ndio.
Na kwenye hii miradi ambayo tumeshaingiza pesa yote ndio nimefanya sasa hivi kuipitia.
Ndio.
Na leo nipo kwenye huu mradi.
Ndio.
Natamani kujua hizo fedha zote zilizoidhinishwa kwa ajili ya mradi huu umepokea?
Nilipokea milioni 400 bado 200 na mradi ndio maana umesimama.
Ambazo ukikagua hapa mheshimiwa, okay.
Utaona. Labda twende taratibu. Mradi thamani yake ulikuwa ni milioni 500.
Milioni 600.
Ilikuwa 500.
500.
Ilikuwa 500. Hadi sasa hivi, nisikilize vizuri taratibu.
Nondo zikapanda bei.
Hadi sasa hivi serikali tumeshaidhinisha zaidi ya milioni 300.
Ndio.
Kwa hiyo zote umepata
Zote nimepata 400 jumla nimepata.
400.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana serikalini wewe unatudai milioni 100.
Milioni 100 tu ambao nondo ndio imepanda ndio tunabishana.
Sasa natamani kujua huo mradi wa milioni 400 ndio uko wapi?
Huu hapa baba, huu hapa.
Ndio huu hapo mheshimiwa.
Wa jengo la ghorofa moja.
Ndio.
Jengo la ghorofa moja.
Ndio.
Hili hapa
Hivi hili ni jengo la ghorofa moja au chumba cha ghorofa moja?
Hilo ni jengo la ghorofa moja ambazo chumba kimoja kina square mita za mraba
jengo
Ndio mheshimiwa.
410, urefu ni futi 6 ambao ndio
Hili jengo ni la milioni 300.
ni dogo kwa kuona, lakini
Mkurugenzi.
hela imeliwa sana chini.
Mkurugenzi.
Ni
Hili jengo ni la milioni 300.
Ndio.
material yake ni magumu.
Chini ndio kumekula sana udongo cement.
Space ni ndogo. Ukiliangalia hivi kwa umbo ni dogo, lakini ukiangalia uimara wa nondo.
Yeah.
Hebu tuende kwenye reality. Hebu.
Sawa. Sasa hapo naona mimi nitakuwa na
Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa.
Okay, sasa natamani kujua
Unajua jengo letu chini hii nani ndio lililokula hela nyingi sana. Kwa sababu chini
mkandarasi yuko wapi? Kwa nini unatoa maelezo mkurugenzi?
mimi hapa. Mimi hapa.
Kwa nini mkurugenzi ndio utoe maelezo?
Mimi.
Samahani mheshimiwa, samahani.
Ndio maana kwa nini wewe utoe maelezo? Wewe ndio unahusika kwenye ujenzi.
Samahani mheshimiwa. Hapana, naidhinisha tu malipo.
Wewe ndio unahusika kwenye ujenzi.
Naidhinisha. Hapana, hapana mheshimiwa.
Ningekuwa nataka vitu vya kuidhinisha ningekuja ofisini kwako. Nataka kuona reality eneo la tukio. Nataka kuona consequences ya pesa ambazo serikali imegharamia.
Sawa.
Nataka kuona pride ya equipment na rehearsal zote.
Sawa. Kwenye Pride ndio kwenye Pride kwa sababu iko kwenye department yangu.
Lakini hapa tunashughulika na mkandarasi aliyohusika kwenye huu mradi. Kwenye bango pale linasoma jina la nani?
Sawa chief.
Nyamaza ninapozungumza.
Sawa chief.
Naweza kuamuru sasa hivi usiwe kwenye hii position.
Sawa sawa chief, sawa. Sawa chief. Sawa chief.
Mkandarasi, na kuuliza Hii gharama iliyotumika hapa kwa milioni 300.
Nini? Basi wakati mkandarasi anaendelea kukuelezea mkurugenzi.
Mkurugenzi tafadhali naomba usimame hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niongee ukweli. Mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mcha Mungu, na nikimwona mama anavyoongea na taifa namuonea huruma. Mimi nimepewa tenda, lakini vifaa vyote kaleta mkurugenzi.
Naomba tafadhali Mheshimiwa DC, mkurugenzi pamoja na mkandarasi na DAS, twendeni tafadhali. Njoni.
Sasa mkuu, mimi nishaongea huko, nafuata nini tena?
Hapana. Wewe msubiri tu hapa. Naomba viongozi tu wa serikali.
Waandishi kaeni kwa nje kule.
Nani kabisa, rufu ya juu ambapo mabati kasema mkurugenzi atanunua. Na kama huko ukiangalia hapa tunakuja tumeweka vyuma ambavyo ili watoto wasidondoke. Ndio hii. Lakini natakiwa uje kuona na engo hii.
Mkurugenzi uliidhinisha haya yote, si ndio? Na pesa imepitia mikononi mwako. Ujiridhisha na umekuja eneo la mradi kukagua wakati wa ujenzi, si ndio?
Nilipata likizo kile kipindi cha likizo.
Kwa hiyo wakati wa likizo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ulikuwa unapita.
Anapendeza zaidi.
Mmesikia? Nachojaribu kuzungumza ni jambo hili hapa. Sawa, hebu njoni hapa nje.
Ndio mheshimiwa.
Haya ni maagizo ambayo nayatoa kama serikali ya kwamba mamlaka iliyokuteua wewe ni mamlaka kubwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Naomba tafadhali simu yangu. Naomba nizungumze na Mheshimiwa Rais.
Samahani mkurugenzi, nani mheshimiwa waziri, kama kuna mambo tutarekebisha.
Mheshimiwa Rais, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Ninaomba kwa heshima kabisa, ninaomba kwa heshima kabisa uangalie upya uteuzi wa mkurugenzi wa hapa nilipokuja kutembelea leo pale uliponiagiza. Hilo liko mikononi mwako Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanaonekana jambo lao ni moja. Utaangalia itakavyokupendeza. Asante sana. Wewe mtu wewe mkandarasi, jambo lako wewe liko ndani ya uwezo wangu.
Ndio.
Nilikuwa nazungumza na hawa wawili kwa sababu mamlaka za uteuzi ziko juu yangu. Wewe uko ndani ya uwezo wangu. Kuanzia sasa wewe utashughulika na watu wa TAKUKURU. E bwana, naomba watu wa TAKUKURU tafadhali watashughulika na huyu bwana. Kwa hiyo utaripoti TAKUKURU. We bwana na we bwana, Mheshimiwa Rais atashughulika na nyinyi kuhakikisha ubadhirifu mnaofanya kwenye serikali unakomeshwa. Milioni 300 chumba kimoja. Milioni 300. Nondo umenunua shilingi.
Material
Hatufanye. Nondo umenunua shilingi ngapi?
milioni 95 mimi ndo nilienda.
Mkurugenzi.
Nondo nilimpa hela huyo.
Shilingi ngapi?
Alichukua milioni 90.
Milioni 90 nondo. Nondo inauzwa shilingi ngapi tani?
Sasa mimi si tukiwa za Uturuki, sio tani wanauza milioni 25.
Za Uturuki shilingi ngapi tani? Milioni 20. Tufanye milioni 30. Ulinunua tani ngapi?
Nilinunua tani 8.
Tani 8. Ukazifanyia nini tani 8 hapo?
Wakati sasa zinakuja
Sisi wote ni wataalamu wa ujenzi. Tani 8 hapo zimefungwa wapi?
zililiwa na kutu baadhi ambazo zikawa rejected baada ya kukaa.
Haya, simenti umenunua shilingi ngapi? Simenti shilingi ngapi umelipa?
Simenti alisema akaenda kununua sasa serikali. Alileta malori matatu ya serikali.
Shilingi ngapi ulimpa malori matatu?
Nilimpa milioni 150.
Milioni 150. Simenti unanunua shilingi ngapi? Milioni 150. Lile lori moja lile ni milioni 8 na laki 6. Lile lori lenye mifuko 600.
Hey.
Malori yale yakiwa matatu ni 8 mara 3. Hiyo ni shilingi ngapi? Ah, mkurugenzi usindanganye mkurugenzi. Usindanganye mkurugenzi. Milioni 8 mara 3 ni shilingi ngapi? 8 mara 3 ngapi?
24.
24. Hiyo ni milioni ngapi? 24. Umepewa milioni 150. Ziko wapi hizo zingine?
Sasa wewe mheshimiwa waziri unapigia hesabu ya simenti ya kawaida.
Milioni 100
Sisi tuliona kwa mazingira ya pwani, hali ya chumvi chumvi ya bahari,
Nani anayeidhinisha hiyo mizigo yote ya simenti kuja nchini? Mimi ndio waziri mwenye mamlaka ninayejua simenti yote inayoingizwa nchini na inayotengenezwa inauzwaje.
Na nilimpa milioni 70 ya kokoto.
Wewe utaniambia nini mkurugenzi?
lakini kuna
Milioni 70 kwa ajili ya kokoto. Kokoto hapa mmetumia nini? Milioni 70 mnatumia lori ngapi hapo?
maelekezo yalitoka ofisini kwako kwamba kuna hela nyingine nirudishe kwako. Ndiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais atashughulika nawe, atashughulika nawe. Wewe TAKUKURU utaenda kuripoti leo.
Mheshimiwa, shetani katupitia mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, tuondoke.
Tuna watoto mheshimiwa. Mheshimiwa, sisi tunawakilisha
Haya, umeona nini? Umeona ratio? Mchanga lori 10, mifuko miwili ya simenti, unataka jengo lianguke? Umeiona nguzo? Umeona kwa kupandia? Pale ukipiga bati kuna nini? Waziri Mkuu, Amiri jeshi mama, funga wakandarasi kama hao. Mkurugenzi mkuu wa wilaya, mna jambo la kujitetea. Mkuu wa mkoa ripoti.